Okay, tunaendelea na subtopic yetu hii ya potential difference and potential at point, lakini sasa tuna discuss kuhusiana na potential due to charge shell, due to charge shell au tunasema ndio hollow sphere, due to hollow sphere. Nataka tuangalie potential katika sehemu tofauti tofauti haya kwenye hollow sphere yako. Hollow sphere yako kwa maana kwamba yenyewe charge inakuwa ni on the surface kama nilivyoonyesha kwenye mchoro. Kwa hiyo tutaangalia ikiwa katika sehemu tofauti tofauti, tutaangalia ikiwa outside, ikiwa onside na vile vile tutaangalia ikiwa on the surface of hollow sphere, ikiwa katika surface ya hollow sphere. Tukianza na outside the hollow sphere, kwa maana katika outside the hollow sphere tunaassume kwamba hizi charge zangu zote zenyewe zimeconcentrated at center ya hii hapa hollow sphere yangu, katika center ya hii hollow sphere yangu, wakati hii hapa point yangu P ndio yenyewe inapatikana outside. Kwa nataka nijue hapa katika point P potential ambayo ina providiwa na hii hapa charge sphere yangu ambayo yenyewe ni hollow itakuwa ni sawa na kiasi gani, yenyewe itakuwa na kiasi gani. Kwa hiyo tukianza outside, tunajua kwamba electric field ambayo itakuwa ina providiwa katika point P, kama tukiassume hizi hapa charge zangu zenyewe zimeconcentrated at the center, tunajua E ingekuwa ni sawa na nini? E itakuwa sawa na quantity of charge ambayo ni Q over 4 pi epsilon naught r r square. Hii ndio itakuwa ni E ambayo yenyewe inaprovidiwa katika hii point P, electric field. Lakini tulidiscuss kuhusiana na relationship kati ya electric field pamoja na potential difference au ndio potential, ambapo E yenyewe ni sawa na nini? E yenyewe sasa negative dV over dr. Kwa hiyo nikimake subject hapa itakuwa dV kumbe sasa na negative E dr, negative E dr. Kwa hiyo nataka kujua hapa potential katika point P maana yake ni nini? Maana yake itakuwa ni sasa niseme dV sawa na negative electric field ambayo ni experience katika point yangu P ndio hii hapa ambayo yenyewe nisema sasa na Q 4 pi epsilon naught r r square, lakini itakuwa sasa na dr. Kwa hiyo itakuwa sasa na dr. Sasa tuko nataka nijue sasa hii ni small change, hii ni small change ya potential ya hii point P nikiwa naenda kidogo kidogo, lakini mimi nataka nijue kabisa point yote P, yani kutoka hapa kwenye center ya hii shell, ya charge shell yangu mpaka katika hii point P. Kwa hiyo ina maana hii equation itabidi tuifanyie integration. Tukiifanyia integration ina maana itakuwa najua dv sasa na negative q 4 pi epsilon naught r square dr. Kwa hiyo nita integrate na vile vile huku nitafanya integration. Kwa hiyo nikifanya integration nitabakiwa ni sasa na v hii ni constant na hizi ni constant, na maana nitabakiwa na negative q 4 pi epsilon naught, lakini nitakuwa na integral ya 1 over r square, lakini itakuwa ni kwa dr. Kwa hiyo kumbe mwisho wa siku itakuwa sasa negative, itakuwa sasa na negative q4. Kwa hiyo tukifanya hapa integration hii sasa tuiandike tu sasa negative dr. Tukifanya integration yetu hapa, hii itakuwa sasa negative q, hii itakuwa sasa na nini? Itakuwa ni sasa na r negative 1 over negative 1 baada ya kufanya integration yetu. Kwa hiyo tukiweka vizuri, kumbe v yenyewe itakuwa sasa ni negative na negative ita cancel, r power negative 1 ni sasa niseme q 4 pi epsilon naught r, epsilon naught r, kwa sababu namba yote ya r power negative 1 maana sasa na inverse ya hiyo namba yako. Kwa hiyo kumbe v lakini hii v yetu ni v lakini outside, v lakini ikiwa ni outside. Kwa hiyo potential ambayo utakuwa una experience ukiwa outside the charge shell au hiyo hollow sphere yetu yenyewe ni sasa ni Q 4 pi r epsilon hiyo epsilon naught r uzidishe kwa hiyo r yetu. Kwa hiyo kumbe tunaona kwamba kwa kadri unavyozidi kadri r inavyozidi kupungua from the center ya hiyo hapo sphere yetu, tunasema nini? Tunaona kwamba potential yenyewe itakuwa inaongezeka, au kwa kadri r inavyozidi kuongezeka, kadri r inavyozidi kuongezeka outside the whole sphere, tunasema potential yetu yenyewe itakuwa potential itakuwa ina.
Inakuwa inapungua. Hiyo ikiwa in case kwamba ikiwa ni outside the hiyo charge shell au charge shell yetu, au ndio hiyo tunasema ni hollow sphere yetu. Twende kesi ya pili. Kesi yetu ya pili ikiwa hii ikiwa ni on the surface, on the surface au kwenye surface ya hiyo surface ya hiyo charge shell yetu. Kwa hiyo on the surface tunaona kabisa kwamba katika on the surface hapa radius hapa itakuwa sasa na r, radius yetu itakuwa sasa na yenyewe itakuwa sasa na r hapa on the surface. Kama point yangu P ikiwa hapa, P sasa ipo hapa on the surface ya hiyo charge. Kama tuta assume kwamba charge zote zime concentrated at the center, inaona distance yangu itakuwa sasa na r, itakuwa sasa na r kubwa, kwa maana ni radius ya hiyo hollow sphere yangu. Kwa hiyo kumbe ukiwa on the surface, V ya kwenye surface yako yenyewe itakuwa ni sasa uchukue Q, lakini itakuwa sasa na 4 pi epsilon naught, lakini itakuwa ni R kubwa, itakuwa ni R kubwa. Kwa hiyo katika pointi hii hapa mara nyingi sana tunakuwa na experience maximum, tunakuwa na experience max kwenye kesi ya hollow sphere tutakuwa na experience maximum potential, maximum potential. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunachoona kwamba hapa hii hapa katika ndani ya hii inside ya hollow sphere kunakuwa hakuna charge. Kwa hiyo kumbe hapa huwa lazima utakuwa na experience maximum potential, utakuwa na maximum potential on the surface, katika surface ya sphere yako ambayo yenyewe itakuwa sasa uchukue quantity ya charge over 4 pi epsilon naught kwa radius ya hiyo ya sphere, radius ya sphere yako. Kwa hiyo kumbe hapa katika surface, on the surface ndio unakuwa na maximum on the surface ya hiyo charge shell. Kwa hiyo huwa tuna experience maximum potential, tunakuwa na maximum potential, tunakuwa na maximum potential. Vile vile tunataka tuone kwenye kesi ya potential kwenye hii hapa charge shell yetu ikiwa ndani ya sphere, ndani ya sphere, ndani ya sphere, inside the charge shell, inside ya hiyo charge shell yetu inakuwaje, ambao ndio hiyo ni hollow sphere inakuwa kwa vipi? Kwa hiyo tumeona hii hollow sphere ndani yake, ndani huwa yenyewe ndani charge inakuwa hamna charge. Kwa hiyo kama charge hamna, ina maana electric field hii yenyewe inakuwa ni sasa na sifuri, hakuna charge, kwa sababu electric field ili ziprovidiwe lazima kuwe na charge, lazima charge ziwepo, lakini sasa ndani hakuna. Kwa hiyo kama hamna electric field yenyewe hakuna electric field, tunajua kabisa kwamba dV sasa negative E, lakini itakuwa sasa na nini? Itakuwa sasa na dr, ambayo itakuwa sasa na dr. Kwa hiyo kwa mahesabu hayo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba dV yetu yenyewe itakuwa sasa na sifuri, kwa sababu inside kunakuwa hakuna electric field, inside kunakuwa hakuna electric field. Vile vile tunaweza tuka make assumption kwenye kesi ya work done, kwenye kesi ya work done. Kivipi kwenye kesi ya work done? Kwa maana kwamba kwenye kesi ya work done ambayo yenyewe ndio tutawezesha kujua, kwa maana kwa mahesabu ya hapa, nikifanya integration kwanza, nikifanya integration hapa, nikifanya integration itakuwa sasa potential V, ambapo yenyewe itakuwa ni sawa na nini? Integration ya constant ya 0 ni sawa na itakuwa ni constant. Kwa ina maana hii maana yake nini? Hii inaonyesha kwamba V yenyewe inakuwa ni constant, V inakuwa ni constant, V inakuwa constant kwa maana kwamba potential ndani ya hii charge shell yetu yenyewe inakuwa ni constant. Inakuwa constant. Sasa inakuwa constant, amount yake itakuwa sasa na ngapi? Constant sawa, lakini itakuwa sasa na ngapi? Kwa hiyo hapo huwa tunatumia hiyo kesi ya work done. Kwa maana kwamba kama hii ndio charge yetu, charge shell yetu itakuwa Tutakachofanya ni kwamba najua kama hizi tukaassume zimeconcentrate hapa at the center, na hii ndio point P, distance sasa na distance yetu itakuwa sasa na R, lakini nikawa nimemove distance kidogo ambayo yenyewe tuseme hii ndio change dr. Tuassume hapa hii yenyewe sasa na dr, yaani umbali kutoka hapa hadi hapa yenyewe sasa na ni sasa na dr kidogo dr. Kwa hiyo kama nitakuwa na kadri ninavyotoka huku kwenye hii point yangu P outside mpaka nikija hapa outside, nitoka kwenye outside mpaka nikija hapa katika hii point yangu ambayo ni ndani, point kidogo ndani ya hii whole sphere yangu ambapo yenyewe tofauti yake ni sasa na ambayo yenyewe distance yake ni sasa na dr. Kwa hiyo tukiangalia hapa work done itakuwa sasa na nini? Ili nipate work done maana yake au nipate nijue potential ya hapa, work done kwa vyovyote itakuwa ni sasa na sifuri, kwa sababu hii distance dr ni ndogo sana, hapo approximate sasa na sifuri ya kutoka hapa hadi hapa, ya kutoka hapa hadi hapa. Kwa hiyo ili nipate potential, nipate total potential, V itakuwa sasa na nini? Itakuwa ni sasa na potential kutoka hapa on the surface, kutoka hapa hadi hapa. Hii P yangu itakuwa imecover on the surface na baadaye imemove kidogo kwenye distance dr. Kwa hiyo on the surface potential yake tunajua ni sasa na nini? Potential on the surface tumesema hapa ni sasa na Q 4 pi epsilon naught r. Itabidi nijumlishe na katika hii point yangu inside, lakini tumesema kwa sababu kunakuwa imemove small distance dr, tunasema work done itakuwa sasa na sifuri sasa na zero, na maana nawe vile vile kutoka hapa hadi hapa tunasema potential yake approximate itakuwa sasa na 0. Kwa hiyo kumbe V inside, kwa hiyo V inside yenyewe inakuwa sasa na nini? V inside yenyewe itakuwa sawa sawa na V inside itakuwa sasa na 0 nijumlishe na itakuwa ni Q 4 pi epsilon naught r. Hii ndio kwa ndo V inside. Kwa hiyo kumbe pointi ambayo tunaizungumzia ni nini? Pointi yake ni kwamba kumbe inside na kwenye on the surface tunasema wenyewe wanakuwa na the same potential, wanakuwa na the same potential, lakini outside tunasema potential yako wenyewe itakuwa inabadilika, kwa maana kwamba R ikiwa inaongezeka potential kumbe itakuwa inafanyaje? Itakuwa inapungua. Hiyo ni kwenye kesi ya hiyo charge shell. Sasa tunaweza tuka represent hii potential kwa kutumia graph, Kwa hiyo kwenye kesi ya ku represent hiki kitu kwenye graph, V outside tumesema nini tumeipata ni sasa na Q 4 pi over 4 pi epsilon naught r, wakati hii hapa kwenye on the surface yenyewe Q ni sasa na yani V potential sasa na Q divided by 4 pi epsilon naught r, lakini hii r yetu ni radius ya hiyo whole sphere yetu, ni radius ya whole sphere yetu. Wakati tunaona inside nayo vile vile potential yake ni sawa sawa na ile potential on the surface, potential on the surface yenyewe inakuwa ni constant ukiwa ndani katika pointi yako yoyote. Kwa hiyo kumbe tunaweza tuka represent kitu kwa kutumia graph. Kwa mfano hii ndio whole sphere yetu, whole sphere yetu ndio hii, whole sphere ndio hii hapa, hapa ndio katikati, na hii ndio point yangu P, point yetu P. Distance hii ni sasa na huku ni outside, hapa ni on the surface na huku ni inside. Kwa hiyo tukichora graph yetu, graph itaonekanaje? Chora graph hii inakuwa ni graph ya potential against R, lakini hii R inakuwa ni from the center ya hii, from the center ya hii whole sphere yetu. Kwa hiyo tumeona kumbe inside yenyewe inakuwa ni sasa na outside, lakini kwenye outside hapa inside inakuwa sasa na on the surface, lakini on the surface tumesema hapa on the surface value yoyote yenyewe potential yake inakuwa ni sasa na potential on the surface ambayo yenyewe ni sasa na Q divided by 4 pi epsilon naught r ya hiyo whole sphere yako ambayo ndio radius ya hiyo sphere yako. Kwa hiyo kumbe na tume conclude tumesema kwamba hapa on the surface ndio kunakuwa na maximum potential, kunakuwa na maximum potential hapa on the surface. Kama P yako ikiwa on the surface unakuwa na experience maximum potential. Kwa hiyo kumbe hapa at the center kunakuwa na Na maximum na experience maximum potential, kwa sababu on the value ya V on the surface na inside katika point yote ile inakuwa ni the same. Kwa hiyo kumbe kwa kadri inapokuwa natoka from the center, R inapokuwa inaongezeka kutokea kwenye center, kama ipo inside ya whole sphere yako, nasema kwamba potential yake inakuwa ni maximum na vile vile inakuwa ni constant mpaka ifike katika constant, mpaka yenyewe ifike hii nani yetu ifike kwenye R, ambapo hiyo R yako yenyewe, hii R yako hiyo sasa na radius ya ile whole sphere radius. Kwa katika point yoyote hapa nasema kadri R anavyozidi kuongeza kutokea hapa, nasema hapa inakuwa ni constant, inakuwa ni constant, na sio tu constant, yenyewe inakuwa ni maximum, inakuwa ni maximum kwa sababu value ya V on the surface na katika inside ya sphere yenyewe inakuwa ni the same. Kwa hiyo tunaona sasa ukiwa outside, sasa outside tunasema kwamba outside R yenyewe inakuwa inafanyaje? Inaongezeka. Outside R inakuwa inaongezeka, kwa hiyo potential yenyewe itakuwa inapungua. Potential ina tabia ya kupungua. Kwa hiyo kadri R inavyozidi kuongezeka huko outside, nasema yenyewe inakuwa inafanyaje? Nasema yenyewe inakuwa inapungua. Kwa hiyo tunachora hii curve yetu kuonyesha kwamba kumbe R sasa outside, kumbe huko ni outside, hapa inakuwa ni inside, inside ya hiyo nanili yako, hapa inakuwa ni on the surface. That's it. Surface ya hiyo sphere yako, on the surface ya hiyo sphere yako. Kwa hiyo hii ndio graph presentation ya potential kwa kesi ya whole sphere.
Usisahau kusubscribe chaneli hii ya Abdallah Mandeelev Tutorials for more update. Vile vile kwenye mitandao ya kijamii Facebook pamoja na Insta napatikana kama Abdallah Mandeelev.